Ni kama stori ya Dogo Paten kufanya interview pale Mjin FM imekuwa na gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kutokana na maswali ambayo yaliulizwa na watangazaji hawa. Hii hapa ni moja kati ya interview ambayo imetrend na imechukua nafasi zaidi kwa namna ambavyo maswali yamekuwa yakiulizwa. Hii hapa hivi sikiliza, hii hapa ni Mkavina TV, endelea kusubscribe, like na comment kwa basi ni presenter Hima Stopa.
Kama vipi tufunge interview?
Kwa nini sasa?
Ah, sasa huwezi kusema chochote. Sisi tunazungumza nini?
Yaani, Ya, okay sawa, ngoja niwajibu katika masomo ambayo
Ngenge, hebu uliza.
Ya, ngoja niseme tu.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuachana mambo hayo ya elimu, tuachana kila kitu.
Ndio.
Mi kama kiongozi kwenye show, tunashukuru wewe kuwepo hapa, si ndio?
Ndio kaka.
Tunaamini wewe ni mdogo kwenye muziki, bado hujafanikiwa, wewe mdogo sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unatakiwa vitu vingi sana ujifunze, jinsi ya kujibu, jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya kujieleza. Unatakiwa urudi shule usome. Tuambie kuhusiana na project yako mpya, then tukushukuru.
Nimeweza kuachia nyimbo mpya inaitwa Ningewezaje. Ningewezaje.
Okay.
Kikubwa ni watu kunisupport.
Sawa.
Yaani unaona mimi hapa ndo nakaa kwenye commerce, bookkeeping, ithibati. Wapi unakaa zaidi Dogo Paten?
Siwezi kusema chochote.
Ah, kwa maana swala la shule wewe ni mweupe.
Siwezi kusema chochote shambi.
Ah, okay. Safi sana.
Kubali.
Edi Mula sema naye.
Kwa ndo namna ambavyo ilikuwa, lakini wadau wametoa maoni mbalimbali. Ukipita pale kwenye mitandao ya kijamii hasa pale TikTok kwa Mkavina TV utaona namna ambavyo ilikuwa interview Dogo Paten, na watu wamezua maoni yao mbalimbali wakisema kwamba wamechukizwa na namna ambavyo amefanyiwa kwenye hiyo interview, kwamba wamemdharau kumuuliza masuala ya kimasomo. Ni tofauti ambavyo watu walitarajia, wangemuuliza masuala ya muziki, lakini moja kati ya story ambayo imechukua nafasi zaidi. Wana reach unaona ni maoni yako. And of course hapa ni Mkavina TV, endelea kutufuatilia, lakini pale YouTube tunapatikana hivyo. Ni moja kati ya story ambayo imechukua nafasi zaidi na imemake headline kwenye mitandao ya kijamii.